Zimefanywa na wachezaji wetu, tunawashukuru sana kwa nguvu yao, wamefanya kitu kizuri sana kwa hapo. Mwalimu amekuja ameikuta timu katikati, ameichukua ilipo, piga vigogo, piga kati, piga wadogo, hajapendelea. Kapiga vigogo, kapiga wakati, kapiga na wadogo, hajapendelea. Nasisitiza ili wajue kwamba tulipiga na tulifungua njia. Hujasikia ile Azam fungua njia, oh, wengine wanataka kuingia. Tulifungua sisi njia bana. Walivyokuwa sawa mechi iliyofuata wakachukua tatu. Walivyokuwa sawa sijui mechi nini nini wakachukua mbili. Hawajakaa sawa wakapasuka tena. Afu Mungu saidie ya Rabbi nafsi yangu ndo moja moja juzi eh. Wanakuja tena Dar es Salaam. Naam. Hapana. Hatujafanya vurugu kabisa. Mbuzi tumewafanyia vurugu.
Vurugu kwa sababu ametufunga tu kwa bahati nasibu.
Ndo vurugu pekee. Tumefanya vurugu isiyoumiza.
Maana unajua hawa wameshinda alafu hawana furaha.
Vurugu isiyoumiza.
Hawana furaha si huyu?
Du.
Hebu mtazameni kwanza kwenye ndani ya miwani.
Sasa mimi nifurahie kupiga bomu mochwari kweli.
Furaha ipo. Mochwari.
Ah. Toka bana.
Mochwari.
Mechi nzuri. Ladies and gentlemen, that was it for today.
Alikokuwa.
Nimefurahi sana kuwaona. Tunawakaribisha sana raundi ya pili hapa Azam Complex Chamazi.
Karibu Babati.
Nani? Mchezaji yoyote anayepatikana Azam FC anauzwa. Lete maombi rasmi, tuzungumze ofa, tukubaliane uchukue. Dola milioni 2. Wala ina story. Eh bana, nyinyi mna mchezaji wa thamani ya dola milioni ngapi?
Dola milioni 1.5.
Umenielewa sijui? Ndo football iliko.
Hiyo ni kodi.
Mchezaji wetu huyo.
Yupi?
Ha?
Na ndio maana wamebadilishana namba.
Yupi?
Kwa kwetu si pesa ya dola milioni 2.
Yupi? Sawa.
Eh.
Na leo hamjapata mtu.
Ah, moja ndio sasa huyo wa kina mbuzi huyo. Kwa kwao.
Wewe ni wa kwetu.
Ibwe
Eh,
Wa kwetu.
kwenye kikosi cha Fountain leo hamjapata.
No, tuna
Yaani wale wote wanaweza kucheza kwenye timu yao. Wote wale.
kwa tunavyoangalia pale 1 2 3 kama wanne hivi.
Sio wanne shaka. Sema ukweli.
Is a talent, mchezaji mzuri sana mashallah.
Unapotaja hilo jina taja kwa adabu na heshima.
Anajua sana.
Ana mabao 6.
Doktor, anaitwa Doktor Seleman Mwalimu.
Ana tuzo 7.
Kuna kwa alivyo vile, mfano akiitwa timu ya taifa akafanya kazi nzuri. Sisi Azam FC tunajitolea. Ile jukwaa la kule tutaliita Seleman Mwalimu.
Mnamkaribisha hivi. Mnaanza kumkaribisha hivi.
Sisi hatujazungumza.
Zai, huo ni uchochezi.
Huyo mtoto mimi nishamuona mnafiki mnafiki.
Huo ni uchochezi.
Ana mnafiki mnafiki.
Lakini sisi sera za Azam ni kama zetu tu.
Mnafiki mnafiki.
Sio kubadilishana. Mkimtaka leteni ofa.
Si hatutaki kubadilishana. Sisi mpira ni biashara.
Yeah. Toa kibunda tunaishi.
Unavyoniona hapa. Sisi
Wapo, kwani hujui?
cha nini hiki?
Kwani hujui?
Sizitaki mbichi hizi. Kuswap player hatutaki sisi. Sisi wachezaji wetu ambao tuko nao, kama mtu ataruhusiwa kuondoka atakwenda, kama anaingia mtu mwingine ni wa kwetu.
Piga hela.
Sisi biashara za kuanza kukosololana, tumekaa kwenye jukwaa unaangalia afu tumewapa yule, hatutaki mambo hayo. Na nani? Kipre Junior. Kipre nimeongea naye 4 5 days ago, 6 I think. Baada ya mechi ile ambayo alicheza kule.
Nilijua tu.
Sasa mimi na kitu gani cha muhimu cha kuongea naye zaidi ya kumkumbusha kwamba kushoto ndo kubovu? Wewe vipi bwana? Asante. Naambia piga huku kushoto, aendi huko.
Nilimpa kodi.
Allah. Zimefanywa na wachezaji wetu. Tunawashukuru sana kwa nguvu yao. Wamefanya kitu kizuri sana kwa hapo. Mwalimu amekuja ameikuta timu katikati, ameichukua ilipo, piga vigogo, piga kati, piga wadogo, hajapendelea. Kapiga vigogo, kapiga wakati, kapiga na wadogo, hajapendelea. Nasisitiza ili wajue kwamba tulipiga na tulifungua njia. Hujasikia ile Azam fungua njia, oh, wengine wanataka kuingia. Tulifungua sisi njia bana. Walivyokuwa sawa mechi iliyofuata wakachukua tatu. Walivyokuwa sawa sijui mechi nini nini wakachukua mbili. Hawajakaa sawa wakapasuka tena. Afu Mungu saidie ya Rabbi nafsi yangu ndo moja moja juzi eh. Wanakuja tena Dar es Salaam. Naam. Hapana. Hatujafanya vurugu kabisa. Mbuzi tumewafanyia vurugu.
Vurugu kwa sababu ametufunga tu kwa bahati nasibu.
Ndo vurugu pekee. Tumefanya vurugu isiyoumiza.
Maana muhusika
Vurugu isiyoumiza.
Unajua hawa wameshinda alafu hawana furaha. Hawana furaha si huyu?
Du.
Hebu mtazameni kwanza kwenye ndani ya miwani.
Sasa mimi nifurahie kupiga bomu mochwari kweli.
Furaha ipo. Mochwari.
Ah. Toka bana.
Mochwari.
Mechi nzuri. Ladies and gentlemen, that was it for today.
Alikokuwa.
Nimefurahi sana kuwaona.
Tunawakaribisha sana raundi ya pili hapa Azam Complex Chamazi.
Karibu Babati.
Nani? Mchezaji yoyote anayepatikana Azam FC anauzwa. Lete maombi rasmi, tuzungumze ofa, tukubaliane uchukue.
Vipi ni bei ngapi kwa Faisal?
Dola milioni 2. Wala ina story. Eh bwana, nyinyi mna mchezaji wa thamani ya dola milioni ngapi?
Dola milioni 1.5.
Umenielewa sijui? Ndio football iliko.
Hiyo ni kodi.
Mchezaji wetu huyo.
Yupi?
Ha?
Ndio maana wamebadilishana namba.
Yupi?
Kwa kwetu si Faisal ya dola milioni 2.
Yupi? Sawa.
Eh.
Na leo hamjapata mtu.
Ah, moja ndio sasa huyo wa kina mbuzi huyo. Wa kwao.
Wewe ni wa kwetu.
Ibwe
Eh.
Wa kwetu.
kwenye kikosi cha Fountain leo hamjapata
No, tuna
Yaani wale wote wanaweza kucheza kwenye timu yao. Wote wale.
kwa tunavyoangalia pale 1 2 3 kama wanne hivi.
Sio wanne shaka wewe.
Kuna Selemani Mwalimu mshambuliaji.
Sema ukweli.
Is a talent, mchezaji mzuri sana mashallah.
Unavyotaja hilo jina taja kwa adabu na heshima.
Anajua sana.
Ana mabao 6.
Doktor, anaitwa Doktor Seleman Mwalimu.
Ana tuzo 7.
Kuna kwa alivyo vile, mfano akiitwa timu ya taifa akafanya kazi nzuri. Sisi Azam FC tunajitolea. Ile jukwaa la kule tutaliita Selemani Mwalimu.
Mara mnamkaribisha hivi. Mnaanza kumkaribisha hivi.
Sisi hatujazungumza.
Zai, huo ni uchochezi.
Huyo mtoto mimi nishamuona mnafiki mnafiki.
Huo ni uchochezi.
Ana mnafiki mnafiki.
Lakini sisi sera za Azam ni kama zetu tu.
Mnafiki mnafiki.
Sio kubadilishana. Mkimtaka leteni ofa.
Si hatutaki kubadilishana. Sisi mpira ni biashara.
Yeah. Toa kibunda tunaishi.
Unavyoniona hapa. Sisi
Wapo, kwani hujui?
cha nini hiki?
Kwani hujui?
Sizitaki mbichi hizi.
Semaji ni kuswap wanaita.
Kuswap player hatutaki sisi. Sisi wachezaji wetu ambao tuko nao, kama mtu ataruhusiwa kuondoka atakwenda, kama anaingia mtu mwingine ni wa kwetu.
Piga hela.
Sisi biashara za kuanza kukosololana, tumekaa kwenye jukwaa unaangalia afu tumewapa yule, hatutaki mambo hayo.
Mara mwisho kuongea na Sasa unamsema mbuzi
Na nani? Kipre Junior. Kipre nimeongea naye 4 5 days ago, 6 I think. Baada ya mechi ile ambayo alicheza kule.
Nilijua tu.
Sasa mimi na kitu gani cha muhimu cha kuongea naye zaidi ya kumkumbusha kwamba kushoto ndo kubovu? Wewe vipi bwana?
Huko.
Asante. Naambia piga huku kushoto, aendi huko.
Nilimpa kodi.
Allah. Zimefanywa na wachezaji wetu. Tunawashukuru sana kwa nguvu yao. Wamefanya kitu kizuri sana kwa hapo. Mwalimu amekuja ameikuta timu katikati, ameichukua ilipo, piga vigogo, piga kati, piga wadogo, hajapendelea. Kapiga vigogo, kapiga wakati, kapiga na wadogo, hajapendelea.
Kigogo umemsisitizia.
Nasisitiza ili wajue kwamba tulipiga na tulifungua njia.
Nani?
Hujasikia ile Azam fungua njia, oh, wengine wanataka kuingia. Tulifungua sisi njia bana. Walivyokuwa sawa mechi iliyofuata wakachukua 3. Walivyokuwa sawa sijui mechi nini nini wakachukua 2. Hawajakaa sawa wakapasuka tena. Afu Mungu saidie ya Rabbi nafsi yangu ndo moja moja juzi Wanakuja tena Dar es Salaam. Naam. Hapana. Hatujafanya vurugu kabisa.
Aseme semaji kweli.
Mbuzi tumewafanyia vurugu.
Vurugu kwa sababu imetufunga tu kwa bahati nasibu.
Ndo vurugu pekee.
Hilo.
Tumefanya vurugu isiyoumiza.
Maana muhusika
Vurugu isiyoumiza.
Unajua hawa wameshinda alafu hawana furaha.
Tena.
Hawana furaha si huyu?
Du.
Hebu mtazameni kwanza kwenye ndani ya miwani.
Sasa mimi nifurahie kupiga bomu mochwari kweli.
Furaha ipo. Mochwari.
Ah. Toka bana.
Mochwari.
Mechi nzuri. Ladies and gentlemen, that was it for today.
Alikochukua
Nimefurahi sana kuwaona. Tunawakaribisha sana raundi ya pili hapa Azam Complex Chamazi.
Karibu Babati.
Nani? Mchezaji yoyote anayepatikana Azam FC anauzwa. Lete maombi rasmi, tuzungumze ofa, tukubaliane uchukue.
Vipi ni bei ngapi kwa Faisal?
Dola milioni 2. Wala ina story. Eh bwana, nyinyi mna mchezaji wa thamani ya dola milioni ngapi?
Dola milioni 1.5.
Umenielewa sijui? Ndio football iliko.
Hiyo ni kodi.
Mchezaji wetu huyo.
Yupi?
Ha?
ndio maana wamebadilishana namba.
Yupi?
Kwa kwetu si Faisal ya dola milioni 2.
Yupi? Sawa.
Na leo hamjapata mtu.
Ah, moja ndio sasa huyo wa kina mbuzi huyo. Wa kwao.
Wewe ni wa kwetu.
Ibwe kwenye kikosi cha Fountain leo hamjapata
Wa kwetu.
No, tuna
Yaani wale wote wanaweza kucheza kwenye timu yao. Wote wale.
kwa tunavyoangalia pale 1 2 3 kama wanne hivi.
Sio wanne shaka wewe.
Kuna Selemani Mwalimu mshambuliaji.
Sema ukweli.
Is a talent, mchezaji mzuri sana mashallah.
Unavyotaja hilo jina taja kwa adabu na heshima.
Anajua sana.
Ana mabao 6.
Doktor, anaitwa Doktor Seleman Mwalimu.
Ana tuzo 7.
Kuna kwa alivyo vile, mfano akiitwa timu ya taifa akafanya kazi nzuri. Sisi Azam FC tunajitolea. Ile jukwaa la kule tutaliita Selemani Mwalimu.
Mara mnamkaribisha hivi. Mnaanza kumkaribisha hivi.
Sisi hatujazungumza.
Zai, huo ni uchochezi.
Huyu mtoto mimi nishamuona mnafiki mnafiki.
Huo ni uchochezi.
Ana unafiki mnafiki.
Lakini sisi sera za Azam ni kama zetu tu.
Mnafiki mnafiki.
Sio kubadilishana, mkimtaka leteni ofa.
Si hatutaki kubadilishana. Sisi mpira ni biashara.
Yeah. Toa kibunda tunaishi.
Unavyoniona hapa. Sisi
Wapo, kwani hujui?
cha nini hiki?
Kwani hujui?
Sizitaki mbichi hizi.
Msemaji ni kuswap wanaita.
Kuswap player hatutaki sisi. Sisi wachezaji wetu ambao tuko nao, kama mtu ataruhusiwa kuondoka atakwenda, kama anaingia mtu mwingine ni wa kwetu.
Piga hela.
Sisi biashara za kuanza kukosololana, tumekaa kwenye jukwaa unaangalia afu tumewapa yule, hatutaki mambo hayo.
Mara mwisho kuongea na Sasa unamsema mbuzi
Na nani? Kipre Junior. Kipre nimeongea naye 4 5 days ago, 6 I think. Baada ya mechi ile ambayo alicheza kule.
Nilijua tu.
Sasa mimi na kitu gani cha muhimu cha kuongea naye zaidi ya kumkumbusha kwamba kushoto ndo kubovu? Wewe vipi bwana?
Apite huko huko.
Asante. Nilimwambia piga huku kushoto, aendi huko.
Nilimpa kodi.
Allah.